Alitoka mji wa Madina kwa ajili ya kwenda kuchunguza hali za Waislamu. Omar anatembea usiku, akafika sehemu akasikia mtu anaswali usiku, akatelemka kimya kimya, anasikiliza swala ya yule mtu, akawa anasoma Suratu Turu, sura ya 52. Akasoma maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka alipofikia inna adhaba rabbika lawaqi', hakika adhabu ya Mola wako bila shaka kabisa itatokea. Umar radhiyallahu anhu akashuka taratibu katika mnyama wake, nguvu zimemwishia, akasema na hapa kwa Mola wa Al-Kaaba, hakika kiapo hiki ni cha kweli kabisa. Umar akakosa raha, nguvu zimemwishia, machozi yanamtoka. Umar baada ya pale ametoka, amekwenda nyumbani kwao, anakwenda nyumbani kwake, ameumwa siku 30. Watu wanakuja kumwangalia Umar anaumwa na wala wajui kipi kinachomsumbua Umar radhiallahu anhu. Aya moja tu, hakika adhabu ya Mola wako itatokea. Angalia, huyu ni swahaba mtukufu katika makhalifa watukufu maswahaba ambao walikuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini anasikia kiapo adhabu ya Mola wako itatokea, anaumwa siku 30. Mimi na wewe mara ngapi tumesikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukayapotezea? Adhabu ya Mola wako itatokea. Leo tukimtaja Umar radhiyallahu anhu, Allah anasema radhiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabbah. Umar mtukufu, swahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, analia na anaumwa kwa ajili ya kusikia aya moja tu, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Hakika waumini wa kweli ni wale ambao idha dhukira Allahu, anapotajwa Allah, wajilat qulubuhum, kwanza nyoyo zao zinapata hofu, nyoyo zinatetemeka. Top ametajwa Allah subhanahu wa ta'ala, mkubwa, mfalme wa wafalme. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zinaposoma aya zake Allah, watu wakasikia aya kwenye kuswalishwa kwenye Qur'ani, sehemu yoyote zinasoma aya za Allah, zadatuhum imanan, waumini wa kweli imani inazidi, wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao wanategemea, hawategemei kitu chochote, hawategemei maelizi, vibwengo, kitu chochote, wanamtegemea Allah. Kwanza akitajwa Allah, hofu inapanda, hofu kubwa kabisa ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia imani inapanda, wanamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe tuliokuwepo huko katika zama za mwisho, zama za hasara, tunaposikia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nini ambacho kinakita katika nyoyo zetu?